Watu waliobarikiwa, watu waliofunguliwa, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Shangilie Bwana kwa ushindi. Haleluya. Hey. Sema kimeumana. Mchungaji Mapanga, Bwana akubariki sana. Akasema roho ya wivu ni mbaya. Roho ya Kaini ni mbaya. Roho ya Kaini imo nyumbani mwa Bwana. Roho ya Kaini imevamia hata watumishi. Kaini akamwambia mwenzake twende uwandani. Akafikiri tunakwenda kucheza mpira, akafikiri tunakwenda kuangalia movie, akashangaa, akafika akamnyonga mwenzake. Roho ya wivu. Shiarakasekatakaya. Wivu ni giza. Wivu ni jehanamu. Wivu ni kuzimu. Hata kama unaenda kwa lugha, hata kama unahubiri, kama una roho ya wivu, hutamwona Mungu. Unakaa gizani. Rakamasekataka rimakayabakatayaba. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Roho ya wivu ni upanga. Rimakatakayaba. Japo hauonekani kwa macho, lakini roho ya Kaini ikimwingia mtu atakwambia umesuka vizuri, moyoni anafanya roho ya Kaini. Atakwambia nguo yako imeshonwa vizuri, lakini anasema imembana sana, wala haijampendeza. Roho ya Kaini. Roho ya Kaini, watu wanashindana kwenye mahubiri. Kila mtu asubuhi tumefundishwa na mchungaji Mbunda, Mungu ambariki. Kila mtu amepewa raya katekaya. Kila yani umepewa apendavyo roho. Rema katakayaba. Akasema mtumishi wa Mungu asubuhi, kuna karama ya unabii na huduma ya unabii. Akasema kuna tafsiri za lugha, kuna aina za lugha. Hatari inatokea sasa, mtu ambaye hana karama hii anaingia ofisi ya mwenzake. Hapo ndio walokole tunajichanganya hapo. Unataka kushika maiki, unaimba sauti ya 18, unachanganya kanisa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Raya makata. Roho ya wivu ishindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya wivu ndio inaleta mabishano kanisani. Roho ya wivu ukihubiri wanamzima maiki, halafu ananena kwa lugha rekabaka. Lakini ukiwa na roho wa Bwana ndani yako, nakwambia Kaini utamjua. Kaini utamjua. Hata akicheka utamjua. Hata akikupa zawadi utamjua. Maana ndani yako kumejaa roho wa Bwana. Risa kataka. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa 1. Anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akamwangalia akitaraji kupata kitu, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Petro anasema, Biblia inasema kwamba walikuwa wakienda kusali saa 9. Mwambie mwenzako unasali saa ngapi? Bwana asifiwe. Mtu wa maombi hana wivu. Mtu wa maombi hana kinyongo. Mtu wa maombi amejaa msamaha.
Mtu wa maombi amejaa upendo. Mtu wa maombi amejaa kuachilia. Ukimsukuma anakuambia ubarikiwe. Ukimuinukia anainukia ile roho iliyoko ndani yako kwenye magoti. Rekekekekekeke makatakarabakata. Vita vyetu si katika damu na nyama. Lakini walokole wa siku za leo anakupiga kikumbo, alafu yuko kwenye mduara, tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu. Unampiga mtu kikumbo, una mbingu ya nani? Labda Bagamoyo. Lakini hii ya Yesu aliyoifia, wanakwenda wenye mioyo safi. Petro alikuwa akienda kusali, Biblia inasema saa 9. Saa 9 wakaenda, wanakuta mtu mlangoni kama hapo amekaa, anaangalia watu wanaopita, waliovaa lesi, waliovaa wigi kama la kwangu, waliovaa viatu kama cha kwangu. Anaangalia, naomba sadaka, nisaidie mimi masikini. Aliona Petro ametinga na suti si kwa rangi gani hiyo, anaingia kwenye mlango wa hekalu, akataraji kupata kitu. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kwamba Petro akasema, hatuna fedha wala dhahabu ambazo umezoea kupata kuomba wakati watu wanaenda kusali. Watu wanaingia kusali, ye yuko mlangoni anawaza kuomba sadaka, anawaza asaidiwe. Kesho tena mkija ibadani mnamkuta. Lakini Petro Biblia inasema akamkazia macho. Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima uvikazie macho ya rohoni. Akasema hatuna kitu, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Mchana wa leo, mtu wa Mungu, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Uende kwenye masomo yako, uende kwenye biashara yako, uende kwenye rakayebekatakata, nenda kwenye huduma, simama